Na yule mama anasema kila ninapopika chakula kizuri nyama, ninakuta nyama zimewaki pingili mbili. Yaani lazima ziwaki mbili, iwe kuku lazima ziwaki mbili. Na huyo mama anasali. Nyama zimeliwa na wali umeliwa. Nimemwambia bebesha mizigo kesho kwa heri mwalimu huyo binti. Hakuna tena cha kukaa mstarini. Bwana apewe sifa. Maana kuna watu wengine hawaokoki hata kama ufanyaje. Kama alafu nguvu ya roho ya uchawi inasema imetoka kwa mama yake, na mama yake ametoka kwa mama yake, na mama yake ametoka kwa mama yake, zinakuwa zinafatana. Unalala, kuna watu wanakuchezea. Na mnaingia tu kwenye majumba bila kuomba. Hata kama nyumba umejenga mwenyewe unaingia tu. Unafikiri shetani amekuja kutania hapo? Fungua kitabu cha Wafalme wa Pili. Leo nahubiri kidogo tu, nguvu kubwa iko kwenye maombi.
Amen.
Nataka nikwambie leo kitaeleweka.
Sura ya
Amen.
Wafalme wa Pili sura ya 6.
mstari.
Anza na ule wa kwanza.
Neno la Bwana linasema, kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha,
Neno la Bwana linasema, kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi Elisha nabii wetu mkubwa, mahali tunapokaa hapa mbele yako ni padogo kwetu,
angalia basi mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu. Basi twende mpaka Yordani
basi tunaomba tuende mpaka Yordani
tukaombe,
tukaombe,
tutoe huko kila mtu
tutoe huko kila mtu ambaye tutakwenda mti mmoja mmoja,
mti mmoja, ili tujifanyie huko
ili tujifanyie huko Yordani mahali pa kukaa.
mahali pa kukaa. Akajibu,
Akajibu Elisha, sikiliza, Elisha akajibu, haya nendeni.
haya, nendeni.
Tulia hapa hapo.
Amen.
Wana wa manabii wakamwambia Musa, tunataka kwenda Yordani tukakate miti, maana hapa tumejazana. Elisha, naona unajaza manabii mpaka tunashindwa sehemu ya kuomba. Kama nyie mlivyojazana hapa, si tulikuwa kama wachache. Sasa wanamwambia Elisha, tunataka tuondoke kwenda Yordani, na kule Yordani tutakata miti tujenge nyumba, na watu watakaokoka tutawabatiza vizuri Yordani. Sasa Elisha akawaambia, haya nendeni. Sikiliza kwa makini. Lakini kuna mtu mmoja akafikiria moyoni mwake. Hebu soma mstari unafuata.
Mmoja wao akasema, uwe radhi
Mmoja wao akasema, uwe radhi Elisha, basi ninakusihi uende pamoja na watumishi wako.
basi nakusihi uende pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda.
Akajibu, nitakwenda. Sikiliza hapo ulipo. Hapo ulipo umekwenda kwenye mipango ya uchumi peke yako. Umesahau kumwambia Mungu twende kwenye biashara. Umesahau twende Mungu kwenye kujenga nyumba. Una miradi mikubwa umeplani ndani ya ubongo haiendi kwa sababu umekwenda peke yako. Wale wafuasi wa Elisha walitaka kwenda wenyewe peke yao, lakini mmoja akapata ufahamu ya kwamba tunataka kwenda bila nani? Elisha. Akasema hapana, ninakusihi twende pamoja Bwana wetu. Sijajua kanisa la leo kuna watu wanamsihi Bwana kutembea katika biashara, kutembea mwaka 2024. Wanatumia ufahamu wao, wanatumia elimu yao, na ndio maana wameferi. Watoto wa mjini wanasema umeferi wapi mwanangu? Si ndio jamani wanasema hivyo?
Ndio.
Umeferi wapi? Hujajua ulikoferi. Umeferi kwa sababu unatumia akili yako. Umemwacha Yesu kwenye kiti. Ukatembea kwa akili zako, ukakopa benki kwa akili zako, umeshindwa kurejesha. Alafu unarudi kulia, Mungu nina madeni. Mungu anashangaa kusema huyu mtoto ni mchape kofi, ni mfanyaje? Kwa sababu alikwenda peke yake. Kuna watu wamekwenda kwenye uimbaji peke yao, hawajamsihi Mungu. Leo msihi Bwana.
Amen.
Mwambie Baba, safari yangu nimeianzisha bila wewe, na ndio maana nimekwama. Safari yangu nimeianzisha bila wewe, ndio maana nimesimama, ndio maana nimesimama. Nahitaji uso wako Baba, nahitaji mkono wako Baba, nahitaji neema yako Baba.
Amen. Amen.
Na Mungu kuniita, anasema niiteni nami nitaitika, nami nikawaonyesha mambo makubwa msiyoyajua.
Amen. Amen.
Ni Mungu anasema.
Haleluya.
Amen.
Sijajua kama kuna waombaji hapa wanaomba tu kwa sababu wamekuja kwenye ibada na wanakuwa na mazoea ya kupiga mizimu kama kawaida. Nataka nikwambie leo, badilisha system.
Amen.
Usipige mizimu kama kawaida.
Mm.
Leo nenda na system ya kumsihi Mungu.
Amen.
Mizimu wametutesa kanisani, majini wametutesa kwenye ndoa, kuna watu wameharibu mambo yangu, kuna watu wameiba uchumi wangu.
Mm. Mm. Ndio.
Leo nataka nikusii Mungu, mikono yangu ikawe mikono yako. Sijui kama mnanielewa.
Amen.
Sijui kama mnanielewa.
Amen.
Sijui kama mnanielewa.
Amen.
Endelea kusoma uone kwa faida ya kwenda na Bwana na ile faida ya wana wa manabii walipokwenda na Elisha walipata faida gani?
Amen.
Twende baba tusome.
Basi akaenda pamoja nao, nao walipofika Yordani
Ehe. Na walipofika Yordani wakaanza kukata miti, kila mmoja mti wake.
wakakata miti.
Endelea.
Lakini mmojawapo
Lakini mmoja wapo wa wana wa manabii
alipokuwa katika kukata boriti,
alipokuwa katika kukata ile boriti,
chuma cha shoka kikaanguka majini.
chuma cha shoka kikaanguka majini,
Akalia, akalia, akasema, ole wangu, Bwana wangu, kwani kiliazimiwa kile.
akalia akasema, ole wangu, Bwana wangu, kwani nilikiazima hiki shoka niliazima.
Mtu wa Mungu akasema,
Mtu wa Mungu akasema, Elisha, sikiza.
kilianguka wapi?
Mungu anauliza Elisha, kimeanguka wapi?
Akamwonyesha mahali,
Akamwonyesha mahali kilipoangukia kile kichuma, akakata kijiti akakitupa pale iliposhoka, chuma kikaelea.
akakata kijiti, akakitupa pale pale, chuma kikaelea.
Piga makofi na vigelegele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu mtu anaanza kulia, chuma kimedondoka tena cha kuazima. Elisha akatumia miujiza, akasema kata kamti kadogo, tupa pale ilipo chuma, chuma ikaelea. Ni muujiza wa kiwango cha juu.
Amen.
Na leo mtu akifanya miujiza wanaanza kumpa sifa shetani, wanasema hii nguvu si ya kawaida, ni ya shetani. Niwaulize, Mungu anafanya muujiza gani? Mnataka kumpangia Mungu aliyeweka mbingu akifanya hivyo mnasema ni mkono wa Freemason, si ndio? Na ndio maana Mungu anawashangaa wengine mmo humu. Mkiona mtu kiwete ameinuka ametembea, mnasema hii ni nguvu nyingine, wanaanza kuisukumia mbali. Sasa niulize, Mungu anafanyaje mkiwango chake? Niambie. Mungu anaponya makamasi tu, si ndio? Kwa hiyo Mungu ni wa makamasi, ndio akili yake ilipo. Hawezi kufuta madeni, hawezi kuondoa kansa, hawezi kuondoa ukimwi, si ndio?
Anaweza.
Kama kiwango chako cha ufahamu wako. Unaona hata watu wengine wamejaribu kuambia wagonjwa, msihaya peleka hospitalini, hapo huwezi kupona. Yule kijana aliyetoka Mbeya, mguu umevimba, hapa limekuwa shimo la ajabu, wale wadudu wanashuka na kuanguka, si walimkataa pale, wakasema nenda Bugando.
Mm.
Sawa, wameshindwa, lakini baada ya kuja hapa kile kidonda sikilipona.
Amen.
Sasa Mungu anashindwa, Mungu anashindwa.
Hapana.
Hayo mateso ulionayo Mungu ameshindwa.
Hapana.
Hizo nyama ulizokula miaka mingi haziwezi kutoka, Mungu ameshindwa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakamsii wakamwambia Elisha, twende na wewe. Leo msii Mungu katika biashara zako.
Amen.
Kuna kazi unafanya haujapata mafanikio, maana umekwenda kama mwenyewe, umejaribu kuingia kwenye mikopo mikubwa na kazi yako bado hujamove, kwa sababu iko nguvu imekushika, umekwenda kwa akili zako mwenyewe. Leo nguvu ya Mungu inakwenda kushuka.
Amen.
Kile kiti kilichotupwa kwenye lile shoka, maandiko yanasema kikaelea. Kwa nini kilielea? Kwa sababu kuna nguvu ya Mungu imeenda pale kilipodumbukia pale. Lakini huyu mtu alilia kwa sababu gani? Amebaki na mpini. Kuna watu wamebaki na mpini. Kuna wachungaji wamebaki na maneno, hawana nguvu ya Mungu. Wapo wachungaji hawana, hawaombi, yanakoroga tu, na yanatamani kuwatongoza waumini. Yako machungaji ya hivyo, yanatamani kutafuta wachawi yashikamana nayo, na watu wameingia mle. Na ukiingia mle unajua kwamba baba yako ni muovu na wewe ni muovu. Wamebaki na mpini, hakuna jembe.
Ukienda shamba kulima una mpini, sijui kama utalima, sijui kama utalima. Kuna watu wanatembea hawana neno, hawana Roho Mtakatifu. Na ndio maana ukifanya sifu na walazimisha imbeni, piga vigelegele, hawana kitu, wako tupu. Unaweza ukashindilia madaso, hawasimami, wako vile vile tu, wako tupu. Mhubiri mmoja akasema, ni bora kuwa na waumini 10 walio na nguvu ya Mungu kuliko kujaza watu waliojaa malumbano, watu wanaoabudu miungu, watu wanaoabudu uchawi, halafu tunao hao hawana jembe, wana mpini.
Amen.
Leo mpini wako unakwenda kuvaa.
Amen.
Leo unakwenda kuvaa leo.
Amen.
Leo unakwenda kuvaa.
Amen.
Nisomee Matendo 1 mstari wa 4. Matendo 1 mstari wa 4.
Matendo 1 mstari wa 4, neno la Bwana linasema, hata alipokuwa amekutana nao,
Neno la Bwana likasema, hata alipokutana amekutana wale wanafunzi, huyu Yesu
aliwaagiza wasitoke Yerusalemu,
aliwaagiza wasitoke Yerusalemu,
bali waingoje ahadi ya Baba
bali waingoje ahadi ya Baba.
ambayo mlisikia habari zake kwangu.
Sikiliza. Haleluya.
Amen.
Wanafunzi wakataka kulazimisha kwenda tu na mabiblia yao. Wanataka kwenda kuhubiri peke yao hivyo. Yesu akawaambia hapana, subirini, nendeni kwanza hekaluni. Kuna watu hapa wanafanya huduma na wala bado hawajakaa hekaluni, hawajamngoja Bwana, wanafanya huduma na mipini tu, hakuna jembe.